Global TV imeshafika hapa Upanga jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa mama mzazi aliyekuwa mdau mbalimbali wa burudani. Ameshawahi kufanya pia kazi na wasanii mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Huyu anaitwa Hamish Malongo ambaye umauti umemkuta baada ya kupata ajali ya gari maeneo ya Kimara jijini Dar es Salaam. Mimi ni Melda Mtema, nyuma kamera yupo Jim. Tuko hapa msibani, tutakuletea matukio mbalimbali yanaendelea msibani hapa. Habari mama?
Salama tu.
Pole na matatizo.
Tumeshapoa.
Labda habari ya Hamis kupata ajali ilikuwaje au nini kilitokea?
Alipata ajali ya gari na alfajiri ya kuamkia siku ya jana Jumapili saa 11. Lakini mimi nimepata habari kwenye saa 1:15. Ndio.
Na nani wa kwanza ambaye alikupa hiyo habari ya msiba?
Alinipigia mke wake akidai kwamba kuna watu wamefika nyumbani. Kwa hiyo wakamwambia amepata ajali. Sasa ile akashtuka akaanza kulia, akanipigia simu akasogea pembeni. Akaniambia, mama, Hamish amekupigia simu leo? Nikamwambia hapana, hajanipigia. Kuna watu wamefika wanasema kwamba amepata ajali. Nikamwambia mnaomba hao watu niongee nao. Kwa hiyo akanipa, alikuwa ni kaka mmoja ambaye jirani yake, akasema kuna watu wamefika. Sasa mimi hata sijui hizo habari, maana sikuulizia sana zimefikaje. Hiyo akasema tu wamekuja, wamesema Hamish amepata gari na amekimbizwa hospitali ya Mloganzila. Kwa hiyo nikauliza tu kwamba ameumia, alichojibu kwamba wakasema kwamba ameumia mguu kidogo. Kwa hiyo akasema tumekuja hapa tu labda kama tunaweza kushirikiana na watu fulani twende tukamfuatilie huko Mloganzila. Mimi nilikuwa kwa sababu na mama mzazi, mamangu mzazi ni mgonjwa sana, niko naye hapa nyumbani. Kwa hiyo nilichofanya nikamwambia mke wake na majirani, kwanza sikumwambia mke wake, nikamwambia atulie, nikamwambia majirani watoke waweze kwenda. Sikujua hata mke wake kama naye alikuwa ameenda, waende. Akati wale wakasema basi ngoja tukafuatilie. Nikampigia kakaangu mkubwa ambaye anaishi maeneo ya Kinondoni, nikamwambia kwamba nimesikia Hamish amepata ajali na mimi niko hivi kama naona siwezi kutoka nyumbani. Naomba ufuatilie uondoke sasa hivi uende Mloganzila. Nikatoka hapo tena nikampigia mtoto wa mjomba wangu anakaa Kinyerezi. Nikamwambia naye aende Mloganzila kafuatilie, nasikia Hamish amepata ajali. Kwa hiyo tukawa hapa sasa tunasubiria tu. Sasa baada kama sali moja hivi mke wake akanipigia simu, naona namba ya mke wake, analia. Muuliza nini? Anasema sielewi, sijui hata kinachoendelea, naona watu wanaitana pembeni nini. Nikamwambia kumbe nawe ulienda? Akasema ndio. Nikamwambia basi nipe ulienda naye. Yule yule kaka nikazungumza naye. Nikamwambia uko wapi? Nikamwambia uko hapo, sogea pembeni. Nikamwambia mimi ni mamake Hamish mzazi, niko tayari kulipokea chochote kama kimetokea. Wewe niambie ukweli, vipi mmefika hapo hospitali, mmeambiwaje? Akaniambia nimekwenda kweli mochwari, nimemfunua, nimemwona ni brother Hamish. Nikamwambia sawa, hamna neno. Kwa hiyo akaniambia kwamba, nikamwambia ana majeraha yoyote? Akasema hapana, naona tu kama kifuani ndo kuna damu. Akaniambia, nikamwambia basi kaka zangu atafika hapo muda si mrefu. Akasema kwa sababu wanahitaji ndugu wa karibu, kwa sababu hii tayari ni police case. Kwa hiyo wenyewe hawana mamlaka nayo mpaka polisi watakapokuja wale wafanye mambo yao ndio hospitali iweze hata kutukabidhi ni mwili. Basi kakaangu kwa hiyo na wenyewe wakawa wamefika. Kwa hiyo mimi nilivyothibitisha habari hizo nikamwambia tu wamtoe kule mkwe wangu wamlete huku, na mtoto nikameshatuma mtu nyumbani aende akamchukue mtoto na msichana wa kazi pia walete huku. Basi ndio nikaanza kuwapa watu habari kama hivyo tena. In short ndio ilivyokuwa hivyo.
Pole sana mama Hamish, lakini ajali imepatikana, amepata ajali Kimara. Kimara ni sehemu ambayo alikuwa akiishi?
Hapana, alikuwa anaishi maeneo ya Sinza. Ndio. Kimara alikuwa anatokea kwenye kazi zake. Kwa Kwa hiyo alikuwa anarudi nyumbani. Sasa katika kurudi nafikiri alikuwa spidi, tairi likapasuka. Kwa hiyo gari nasikia iliruka kama mara mbili, kaenda kagonga zile nguzo za zile za barabarani, ikaenda ikagota. Kwa hiyo watu ndo wakafika pale, kwa sababu ilikuwa maeneo saa 11, akati alikuwa anaongea kwa tabu, anawaambia tunisaidieni mnitoe. Kwa hiyo wale wakafanya kila inawezekana, wakamtoa, wakamweka pembeni. Yani wamemweka kitendo cha kumweka pembeni, ile gari ikalipuka. Kwa hiyo ikalipuka, imeteketea yote. Kwa hiyo nachosema kama labda kama wangemchelewesha kidogo katika kumtoa, labda na yeye angekuwa ndani, angeweza kuungua. Ndio.
Na Hamish ni mtoto wako wangapi au una watoto?
Mtoto wangu wa kwanza na mtoto wangu wa kiume peke yake. Ana dada za mimi na watoto wanne na dada zake watatu. Kwa hiyo ni mtoto wa kwanza wa kiume na ndio pekee.
Pole mama Hamish, na nimeona umesema kwamba alikuwa na mke na mtoto.
Ndio, ana mke na mtoto wa miezi 8. Ndio.
Pole mami, Mungu akupe nguvu na tuko pamoja na wewe kwenye msiba huu.
Asante sana.
Na mnatarajia kuzika lini?
Tunatarajia kuzika kesho alasiri katika makaburi ya Kisutu, lakini sala itaswaliwa katika msikiti wa Maamur.
Pole sana mami.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.